Chesumei chamgei. Hamjambo? Wangwana kule juu hamjambo? Simunigotee namna hiyo. Very good. Bas, mimi wewe simamisha hii kitu yako dakika moja. Asante sana. Pole nimeharibu kazi yako, lakini si tulikubaliana kazi ni kazi na kila mtu anafanya ile amepata. Nyinyi wa jamaa tunaelewana? So mimi nimefurahi sana kufika hapa hii mjengo. Hapa tuko na manyumba 1,165 na ni kati ya mambo tulikubaliana na watu wa Kenya wakati tulisema tutapanga ajira ya vijana kwa mbinu zote. Mmoja wao ya ile mpango tuko naye ni hii ya housing, kujenga manyumba, kujenga masoko, kujenga hostels. Na leo mimi nafurahi Kenya mzima hizi miradi inaendelea na tumeajiri kufikia sasa vijana 640,000 kwa hii program ya affordable housing, markets na hostels. Na hawa vijana wametoka taaluma mbalimbali. Hapa tuko na engineers, tuko na plumbers, carpenters, tuko na electricians, tuko na wale watu wengine wote ambao tumewajumuisha kutoka university, kutoka colleges, watu wengine wamesomea through experience. Na mimi nafurahi ya kwamba leo hapa Kapsabet tunaanza kuona sura mpya ya mji wa Kapsabet. Zamani nyumba hapa ilikuwa ni maslamu, nyumba kidogo kidogo. Leo hapa tunajenga ghorofa 9, alafu tutaongeza iwe ghorofa 15. Ile mnasikia Singapore sio kwa ndoto, kwa macho. Nyinyi mnanielewa? Si mmeona hapa kutakuwa na manyumba, si hapa kutakuwa na soko, hapa kutakuwa na shule, hapa kutakuwa na mall. That is how we create a new Kenya in this generation. Kwa hivyo nimefurahi sana kufika hapa, naenda kupatiana funguo saa hizi za the first 200 units. Wakati tulikuja kuanzisha hapa watu walikuwa nafikiri ni mzaha. Leo tunaenda kupatiana the first 200 units in Kapsabet, even as we build these ones. And our plan here in Nandi County is to build in our first phase kujenga nyumba 10,000 katika Nandi County, na tuko na pesa yenu tayari. Tumeweka 15 billion shillings for Nandi County to make sure that we build the markets in this county. Tunajenga soko 16 ikiwemo soko kubwa ya town hapa yenye itabeba watu wafanyabiashara karibu 1,000 in the middle of town in Kapsabet. There is no government that has built as many markets in Kenya or even in Nandi than this administration. Na hii ni kazi ya miaka miwili tu peke yake. Najua mwaka ya kwanza niliwaambia mnipatie nafasi ninyoroshe uchumi. Uchumi ilikuwa imeenda lukumba lukumba. Nyinyi mnanielewa? Ilikuwa kama sigalame. Lakini leo nimenyorosha uchumi, sasa ndio kazi hii inasonga mbele. Tuko na kazi pia ya maneno ya mabarabara tumekubaliana. Hapa Nandi County, our budget is 15 billion shillings on the roads that are there, the new roads especially. We already have 5 billion shillings in this budget kuhakikisha kwamba we create an environment in this Nandi County where motorability is efficient and effective. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana, asanteni sana watu ya Kapsabet. Mimi naona mafundi wako area. Mafundi hoye. Mumesikia ati kuna watu wanasema ati watasimamisha affordable housing. Si hawa ni wazimu ama ni mafala ama ni yote mbili? Asanteni sana, Mungu awabariki.